Iwe mwanzo na mwisho leo kunifezesha mbele ya kadamnasi. Ni kweli nadaiwa, lakini ulikuwa hauna haki ya kuniambia maneno mabaya kama yale.
Mama Rehema, naomba uniwie radhi sana. Huenda siku hiyo niliamka vibaya ama la, ila nilikuwa nimevurugwa sana kwa sababu pesa nyingi zilikuwepo mikononi mwa watu, Mama Rehema. Alafu isitoshe hizo pesa ndo zinabidi ziweze kuendesha hapa biashara. Na swala lingine pia la malazi, Mama Rehema, hivi unategemea mimi ningekuwa katika hali gani kwa siku hiyo? Ila naomba unisamehe sana.
Sawa, nimepokea maneno yako ya busara, lakini siku nyingine ukirudia, uhusiano wetu wa kibiashara utafia hapa hapa.
Sawa, vipi leo? Chukui kitu?
Kuwa kama kawaida.
Nini mama Rehema? Ehe.
Nipimie unga nusu, nipe na sabuni ya unga.
Eh. Unga nusu na sabuni ya unga ya 500 1000.
Nipe 1000 bwana.
Mambo na mambo si ndo kama hayo. Unga nusu, sabuni hapa.
Yaani huyu ameniacha nishinde na njaa. Nimemwomba 15,000 kwa ajili ya kula, lakini amepuuzia. Kwa hiyo anajali mambo yake kuliko mimi. Hii siwezi kuivumilia. Nikimkuta huko, Mungu mwenyewe ndo anajua nitakachokifanya.
Mama Asha, udugu. Ah bwana we, vipi tena uko ndani? Hebu tokaga nje kwanza huko. Wewe te, tangia umesema unakuja.
Karibu shoga yangu.
Ndio nishakaribia.
Karibu.
Asante kwema.
Safi, kwema.
Mimi namshukuru Mungu. Asha jambo.
Jambo, sio
Sawa jambo. Niambie.
Karibu.
Asante. Nafikiri mimi najiita. Wewe mwenyewe ukishaniona tu unajua. Mimi sinaga mbambamba shoga yangu kwa mzigo wangu.
Shida shoga yangu, tunajua tena mimi sinaga mbambamba.
Ah, yaani mimi bosi wangu wewe nakukubali, yaani huna mambo mengi.
Hamna shida, huu hapa.
Asante shoga yangu. Yaani wewe mimi bosi wangu wewe nakukubali. Huna mbambamba shoga yangu.
Sawa, karibu.
Lakini shoga yangu, hizi za watoto wanazojisaidia japo hiyo unazipuuza. Yaani mtoto anajisaidia unaacha nguo siku 4 5 mpaka mimi nije kweli? Nguo zinaharibika shoga yangu.
Ni shoga yangu. Sasa ndo kazi yako.
Kama kazi yangu shoga yangu ndio nafanya hivi. Lakini muda wako kitu cha bure shoga yangu. Lakini mimi na wewe hatuzuiliani. Mimi ngoja nikuache bwana, si unajua jioni.
Haya shoga yangu, bye.
Poa, msalimie Asha.
Haya. Kwa kazi gani nayo kutaka hela? Mara sio nijifulishe fulishe na usiweke wote hivi. Asinisumbue.
Kibonde, hivi hiki ninachokiona ni cha kweli? Kibonde, mambo gani unanifanyia hivi? Unaweza ukanifafanulia juu ya haya ninayoyaona?
Sanura, maswali yako ambayo unaniuliza mimi sina majibu.
Weupe wake ndio unaona Sababisha mimi nikose penzi langu? Kibonde, unajua jinsi gani ninavyokupenda. Ungeniambia mpenzi wangu, ungeniambia ningeenda Tandika, Kariakoo, na mimi ningepata rangi kama ya kwake, lakini umeamua kunifanyia haya. Mbona kama nazidi kuchanganyikiwa mimi? Au ni minyamanyama aliyokuwa nayo? Kibonde, umelagaika na shepu, mimi pia naweza kupata. Ningetumia hata dawa za Kichina Kibonde, ningeenda hata kuongeza kwa njia nyingine yoyote ile, mradi na mimi nipate shepu. Kwa nini unifanyie haya Kibonde? Unajua jinsi gani ninavyokupenda
Mpenzi wangu, ingia ndani. Sanura, kwenye maisha bana, chagua huyu namuona, nimepanga kuanza naye maisha na sio unavyofikiria, yaani nahitaji awe mke wangu. Thamani yako sana.
Kibonde.
Sanura, una matatizo gani? Una shida gani? Mbona uongei? Nini kimekukuta? Sasa ndio umenifanyia nini?
Kibonde, usiniambie kuwa nimekuja kufanyia mara ya pili ndani ya siku.
Hapana mpenzi wangu, huyu hapa anaitwa Mama Rehema. Huyu ni kama dada yangu hapa mtaani. Alafu isitoshe pia kazi yako ambayo anafanya ni kazi ya kufua. Kwa kuna pasili kidogo ambayo alikuwa ananidai ambayo alinifulia nguo.
Unadai shilingi ngapi?
Ananidai 2000. Mama Rehema, nisamehe kwa sababu jana hali ilikuwa ni ngumu kidogo. Kwa sikuweza kupata ile hela.
Haya, nashukuru. Marema, Basi hii hapa ni namba yangu. Siku ambayo nitakuhitaji nipigie mwenzangu nitakupigia.
Haya, hamna shida. Haya, shukrani. Marema, Marema, mimi kama mwanao. Mama, mimi nikizalilika utakubali?
Kwa gharama yoyote siwezi kukuacha udhalilike.
Basi mama, mimi leo nimezalilika, nimezalilishwa. Mama, mimi na Kibonde ni wapenzi, na leo hii mama, nimeenda kwa Kibonde, nimekuta yuko na mwanamke mwingine, tena wanatoka bafuni kuoga. Mama, nimezalilika sana, wanaanza kunitukana mimi na kunipiga. Kweli Kibonde mimi wakunipiga? Mama, nisaidie mwanao, naomba ukanitetee kwa Kibonde. Mama, sipendi kumpoteza Kibonde na sitokubali awe mbali na mimi, nampenda sana mama. Nenda ukanisaidie mwanao. Nenda.
Koma, iwe mwanzo na mwisho leo kunishirikisha kwenye mambo yako ya kipumbavu kama hayo. Yaani mimi nikakutetea wewe na ujinga wako. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kufanya wewe uache shule. Wewe bado ni mtoto mdogo sana kwangu. Yaani mimi wewe nakuzaa huku nakimbia mbio za riadha. Yaani kifupi, fanya hivi, mimi na wewe leo sijakuona wala nini.
Marema.
Oh, Mama Rehema.
Tajiri ndio mimi.
Niambie.
Ah, mimi nataka mafuta ya kula nusu bwana.
Nusu tu.
Sasa kumbe
Haya. Vipi lakini nyumbani wazima wote?
ah, uko fresh tu.
Kweli?
Sijui kwa upande wako
Majanga tu kila siku.
majanga ya nini tena?
Acha si dunia hii. Dunia hii.
Ah, we nipe mafuta ya kula bwana, mimi niondoke bwana.
Haya.
Sasa kama kawaida, andika deni.
Ah, lakini samahani Mama Rehema, na mazungumzo naye kidogo.
Jambo gani hilo?
Ulichokifanya sijaridhishwa nacho kabisa.
Nimefanya nini?